Mimi siko kabisa upande wa kuwalaumu waamuzi. Japo kuna makosa ya kiamuzi yanatokea kabisa, unaona yani ya kibinadamu, ila kuna baadhi ya makosa yanayofanywa na waamuzi unaona kabisa yani ya ubaya ubwela. Kwa nini nasema hivyo? Kama mtakuwa na kumbukumbu vizuri, wakati ligi ndo ina, yani ile Yanga Day, tuliambiwa vitu hivi vitatu. Jambo la kwanza tuliambiwa Yanga bingwa. Jambo la pili tukaambiwa lazima tufike hatua ya nusu fainali. Nini? Kombe la klabu bingwa barani Afrika. Na jambo la tatu, kama mna kumbukumbu vizuri, jambo la ngapi? La tatu, mtanielezea na nyie. Kwenye jambo la kwanza tukafeli, tukaishia makundi. Jambo la Yanga kuwa bingwa, tulizani kabisa kuwa Simba na timu dhaifu kwa msimu huu atakuwa kwenye maeneo ya kujipanga, kwa hiyo tutachukua ubingwa mapema sana. Mambo yamekwenda ndivyo sivyo. Kwa nini tulikuwa tunaamini sisi ni mabingwa? Kwa sababu ya udhamini tulioweka ndani ya timu zinazoshiriki NBC Premier League. Hicho ndio kinatutesa. Viongozi wametafuta machawa na washabiki wenye njaa ambao wamewaweka karibu yao, ambao watakuwa wanaropoka na kusema chochote wanachojisikia, ili hali tu tusipate nafasi ya kuwauliza yale waliotuahidi sisi, mbona hayajatimia? Sijui kama mnaelewa. Wanayanga, mfungueni ubongo. Yaani hivi vitu vinaonekana. Baada ya Simba kujua umezamini timu zaidi ya 6 ndani ya ligi moja, akakwambia ubaya ubwela. Mlicheka sana kipindi kauli inatoka, ila hamkujua kama baadaye itawaumiza na kuwaliza. Ndio haya sasa hivi yanatokea, afungwe mwingine sisi tumtetee, anafungwa huyu sisi tunalia, yani anafanywa hivi sisi. Huu ndio ubaya ubwela. Niliwaambia gusa achia, twende kwao, ni ndani ya uwanja pekee. Ila ubaya ubwela ukiwa ndani ya uwanja itakuumiza, ukitoka nje ya uwanja itakuumiza, ukienda bodi ya ligi itakuumiza pia, ukienda kwa marefali itakuumiza. Young Africans tumeshakubaliana, tumepuyanga huko tulikotoka, tulivyoaidiwa ni tofauti. Leo angalia Simba tunamzidi pointi hii moja. Yalikuwa tuliaidiwa kabisa Yanga atakuwa bingwa, lakini ulikuwa ukiangalia squad unaamini mbele kuna Dube, kuna Chama, kuna Aziz Ki, kuna Musonda, kuna Mzize, kuna Aziz Ki, kuna Pacome, kuna Maxi. Dimba liko imara, kuna vipi tunashindwa kuwa mabingwa? Lakini baada ya viongozi kujua wamefeli, wakatafuta washabiki wachache ambao akili zao ni ndogo wakawaweka pale, ambao wao wanaropoka tu, tusahau kuuliza kwamba yale ndio tuahidi yako wapi. Na hawa ndio wanaokuja kuleta shida. Ndio sasa hivi tumeng'ang'ana, hatuchezi, hatuchezi, hatuchezi. We mshabiki uchezi, wewe ushawahi kuingia uwanjani wewe? Huchezi, huchezi vipi? Jamani wanayanga, mfungukeni akili. Hii vitu mbona vinaendelea? Yaani ukiwa tu na utimamu wa akili utaelewa nini kinaendelea ndani ya Young Africans. Wala hata hitaji kutumia nguvu kubwa. Sasa haya hatuchezi, hatuchezi. Huyu hapo anaenda kumpiga Singida, tunakutana naye finali. Nenyewe tutakimbia. Hatuwezi. Lazima viongozi tukubali kwamba kuna sehemu tumekosea, tujipange. Wenzetu walikuwa kwenye maeneo ya kuitengeneza timu yao, bahati nzuri Mwenyezi Mungu kawaona timu imefanya vizuri, wameingia kwenye ushindani. Nini tulikuwa tunatakiwa tufanye? Ni kuangalia wapi sasa tunatakiwa turekebishe, lakini sio muda wa kuanza kurumbana rumbana. Hatuchezi, hatuchezi. Basi nimeshasema hatuchezi, kaeni kimya. Hatuchezi, anafungwa Coast unalia wewe. Hatuchezi, anafungwa Namungo unalia wewe. Hatuchezi ya nini sasa?